Na mtazamaji, gavana kaunti ya Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya hatimaye ameweza kuweka hadharani kugawa kura kutoka eneo la nyumbani yeye pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Endapo Mheshimiwa Musalia Mudavadi hataweza kumuunga mkono aweze kuendelea kumuunga Rais William Ruto, basi kulingana na Mheshimiwa George Natembeya ni kwamba anaamini ataweza kuibuka kuwa mshindi, kwani yupo na azma ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Katika miaka mitatu iliyoweza kusalia hivi sasa, ataweza kufanikisha ahadi alizoweza kuziahidi kwa wakazi wa eneo la Trans Nzoia ili katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 ataweza kuwania kiti cha urais. Kauli hii imeweza kuibua utata katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Sote tunafahamu kwamba eneo la Mulembe Nation hivi sasa lipo mbioni kutaka kumwondoa ofisini Mheshimiwa Musalia Mudavadi kutokana na usaliti alioweza kuufanya kukubaliana na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi ulioweza kupita. Mtazamaji, hatua hii ya George Natembeya kuwania kiti cha urais, idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kumwamini na pia kuweka hadharani kwamba huenda akaweza kumshinda Rais William Ruto, ila itazamiwa ya kwamba siku baada ya siku viongozi wapya wanazidi kujitokeza ambao wapo tayari kukabidhiana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na Gavana George Natembeya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao?